Presha ni kubwa, wanapewa Clement Mzize katika nafasi. Pacome Zouzoua ameucheza kidive kwa mkono, yuko chini akisubiri adhabu yake anayostahili. Kadi ya njano, kadi nyekundu ameshikilia. Mwamuzi anamsubiri anyanyuke. Ameleta umaradona Amede Ndavyuse. Presha ilipelekwa ndani ya eneo la hatari, Pacome Zouzoua akapeleka akadive akaruka juu Amede Ndavyuse. Maradona mtupu ama Luis Suarez 2010 pale Afrika Kusini. Na mara hii Amede Ndavyuse anaingia tena katika majaribu dakika ya 12 tu ya mchezo. VTALO, Pacome Zouzoua, Zouzoua! El Profesa anaupendezesha usiku wa ligi ya mabingwa Afrika, anaitanguliza Young Africans. Huyu sio profesa wa mchongo, ni profesa wa kandanda. Kanyenye Mabula Shishani Bariadi anafurahi kule juu, mashabiki wa Young Africans wanafurahi kule juu. Ni Pacome Zouzoua anafungua ukurasa wa mabao kwa Young Africans usiku wa ligi ya mabingwa Afrika. Young Africans tayari wameshaanza kupendezesha ndani ya Azam Complex. Na mbona ameujaza ndani kule katika nafasi, anamalizia VTALO, lakini ni offside, ni offside kwamba wameotea VTALO. Ulijazwa ndani kule mpira katika eneo la hatari, akaucheza kwa kichwa. Golikipa wa kwanza ukamponyoka, ya pili akaenda kuimalizia Hamisi Rakose, lakini tayari akakamatwa katika eneo la kuotea. Alikuwa katika eneo la kuotea Hamisi Rakose. Jonas Mkude imepokelewa na Kenneth Musonda. Abu Yaduk imeweka ndani katika nafasi, Chama Mzize anakataa, lakini wapi, nyie hamuogopi. Bonge moja la bao anaandika Clement Mzize, bao la pili kwa Young Africans, bao la kurujuani. Amejitahidi kuufuata mpira ule golikipa Hussein Ndayishimiye, lakini imeshindikana. Gerson Msigwa anaona tayari mpaka sasa milioni 10 imekamilika kwa wananchi. Kenneth Musonda alisuka mpango ukenda pembeni kule, Duke Abuya akamimina cross ndani, Clatous Chama kaweka setup ikajazwa na Clement Mzize. Golikipa akajitahidi kutaka kuupangua lakini ikashindikana. Nyie hamuogopi, Young Africans wanatakata Azam Complex. Jaribu kusogea tena mbele huku ndani ya eneo la hatari Clement Mzize, lakini madhambi yamefanyika. Nixon Kibabage yuko chini. Amede Ndavyuse, Clatous Chama, Chama! Huu ni usiku wa ligi ya mabingwa na Chama yupo kwa ajili ya ligi ya mabingwa Afrika. Clatous Chota Chama anazidi kutanua wigo wake katika kampeni hizi za CAF. Ni Chama wa CAF, ni Yanga wa CAF. Golikipa kwa mara nyingine tena anajitahidi kwenda, lakini inashindikana. Made in Zambia anateseka golikipa Hussein Ndayishimiye wa Burundi. Moja kwa moja golikipa akajitahidi, lakini wapi, wananchi wanatakata Azam Complex. Mkude, Chama, Mudathir, Jaribu kusogea tena Clatous Chama. Chama mali katika nafasi. Dube! Bao la pili lake kwa VTALO. Bao la nne kwa Young Africans. Mashabiki wa Young Africans wanafurahi namna hiyo. Hili booster limewatesa wengi sana. VTALO, msijihisi wanyonge. Ni Yanga hao. Umepitishwa mpira katika nafasi nzuri.
Goli Young Africans imefungwa na jezi namba 29 Prince Dube.
Clatous Chota Chama, pasi yake ya dhahabu, mguu wake una jicho la tatu, akampelekea Prince Mpumelelo Dube, akawajibu VTALO kwamba uwanja na ujua vizuri sana, hakuhitaji muda mwingi.
Young Africans 4, Vitalo Goal for Young Africans scored by jezi number 29 Prince Dube. Young Africans 4.
Anawaadhibu tena msumari wa nne. Jorda Max Nzengeli, mpira mrefu ule, Chama Clatous, Zakaria yupo katika kituo. Aziz Ki Stefan, imetimia bwana, chuma ya tano kwa Young Africans. Unaweza ukajiuliza kwa nini mara hii wameshangilia kwa nguvu wananchi? Kwa nini viongozi wa Yanga wamefurahia kwa nguvu mara hii? Kwa sababu hii ndio package, hiki ndo kipimo cha Young Africans.
Goli la Young Africans limefungwa na jezi
Ni wazee wa hamsa, wazee wa tano tano.
Stephane Aziz Ki.
VTALO akaingia kwenye mfumo, kala chuma tano, na anayehitimisha kampeni hiyo ni Stefan Kiazizi.
Young Africans 5, Vitalo 0. Goal for Young Africans scored by jezi number 10 Stephane Aziz Ki.
Pasi nzuri kutoka kwa magician Chama Clatous.
Young Africans 5, Vitalo 4.
What a goal, what a mission. Aziz Ki Stefan, umemshinda golikipa Hussein Ndayishimiye. Mission accomplished. Wakifunga mengine inakuwa ni bonus. Hii ni package ya wananchi, mabao matano. Mtani anashangaa, anaona package ya mtani. Dickson Job, Salum Abubakar, Sure Boy, Nixon Kibabage, Kibabage Nixon katika nafasi, Chama, Chama katika nafasi tena, Mudathir Yahya Abbas. Hii sasa sifa kwa Young Africans, ni bao la sita wanafunga wananchi. Walipofungwa bao la tano wakashindwa kusema tawile, wanapigwa msumari wa sita dakika ya 86, wanatakata wananchi.
Goli
Haya ni mafuriko ndani ya Azam Complex.
kwa Young Africans limefungwa na jezi namba 27 Mudathiri Yahya.
Huu ni usiku wa ligi ya mabingwa Afrika. Wananchi Young Africans wanaendelea kutakata.
Young Africans 6, Vitalo 0.
Mudathir Yahya anaujua vizuri uwanja huu wa Azam Complex, kama ilivyo pia kwa Prince Dube ambaye naye amefunga, anaujua vizuri uwanja huu wa Azam Complex.
Goal for Young Africans scored by jezi number 22 Mudathiri Yahya. Young Africans 6, Vitalo.
Wanafunga bao la sita. Nyie hamuogopi? Nyie hamuogopi? Chuma ya sita, VTALO wao wameenda extra mile, dozi huwa tano, wao wameingia katika chungu cha sita. Chama Clatous alipitisha pasi kwa utulivu wa hali ya juu, utu na utulivu aliupata Mudathir Yahya Abbas, nyota wa zamani wa Flamingo na Azam FC, anaujaza mpira kambani. Wanapeleka salamu kwa CBE ya Ethiopia katika raundi inayofuata. Clatous Chota Chama, mapande, maasisti ya kutosha, uwezo wake wa kutoa asisti